Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun fil ahadithi almubashirati bi khilafati Bani al-Abbas. Fasli hii itatufunza hadithi zilizo kutoa habari njema kuwa watakuja kuwa makhalifa Bani al-Abbas, watoto wa ammi wa Mtume aitwa al-Abbas. Qala al-Bazzar, wal-Bazzar amesema hadathana Yahya ibn Ya'la ibn Mansur, ametuhadithia huyo Yahya ibn Ya'la ibn Mansur, hadathana Abu Bakr ibn Abi Shayba, hadathana Muhammad ibn Ismail ibn Abi Fudaika an Muhammad ibn Abdurrahman al-Amiri an Suhaili an abihi an Abi Hurairah qala, hii Mtume amesema lil Abbasi, kumwambia Abbas, fikum nubuwatu wal mamlakatu, kutokana nanyi ndiko kuliko utume na uongozi. Al-Amiriyu dhaif, kwa kweli huyo Amiri aliyowepo katika sanadi huyu ni mtu dhaifu. Qad akhrajahu Abu Nuaim fi Dalail an-Nubuwa, amepokea Abu Nuaim katika kitabu Dalail an-Nubuwa. Wa Ibn Adi fi al-Kamil, na Ibn Adi katika kitabu al-Kamil. Wa Ibn Asakir min turuqi, na Ibn Asakir kwa njia zingine, an Ibn Abi Fudaika. Wa qala at-Tirmidhi, amesema al-Imam at-Tirmidhi, hadathana Ibrahim ibn Sa'd al-Jawhari, ametuhadithia bwana, hadathana Abdul Wahhab ibn Ata an Thawr ibn Yazid an Makhuli an Kuraibi an Ibn Abbas qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume ameeleza na kusema ila Abbasi, kumweleza Abbas, idha kana ghadata lithnaini, inapofika asubuhi ya siku ya Jumatatu, idha kana ghadata lithnaini, inapofika asubuhi ya siku ya Jumatatu, faatini anta wa waladuka, nijie wewe na watoto wako, hatta ad'uwa lahum bida'watin yanfa'uka Allahu biha, mpaka niwaombee dua, dua ambayo Mwenyezi Mungu atawanufaisha kwa dua hiyo, wewe wa waladuka, na wewe na watoto wako. Faghada wa ghadauna ma'ahu, tukaenda naye pamoja asubuhi na watoto. Allah. Faghada wa ghadauna ma'ahu, tukaenda naye asubuhi. Wa albasana kisaa, akatuvisha kwa kutufunika vazi kama joho hivi. Thumma qala, kisha akasema, Allahumma ighfir li Abbas, Mwenyezi Mungu samehe Abbas wa waladihi, na watoto wake, maghfiratan tahiratan, msamaha wa wazi kweli kwa kweli, tahiratan wa batinan, wa wazi nje na ndani. La tughadir dhanban, usiwaachie dhambi yoyote. Allahumma hfadhhu fi waladihi, Mwenyezi Mungu muhifadhi Abbasi kwa hawa watoto wake. Hakadha akhrajahu at-Tirmidhi wa fi jamihi, hivi ndivyo alivyopokea Imam Tirmidhi katika jamii yake. Wazada Zarinu al-Abdari fi akhiri hi waja'al al-khilafata baqiyatan fi aqibihi, ifanye uongozi uendelee kwao katika kizazi chake, fi aqibihi, katika kizazi cha Abbas. Qultu hadha alhadith walladhi qablahu, nasema hivi hadithi hii na iliyo kabla yake, aslahu ma warada fi hadha albabi, ndio kinachofaa mno katika kilichopokelewa kwenye mlango huu. Waqala at-Tabarani, al-Imam at-Tabarani anaeleza, hadathana Ahmad ibn Muhammad ibn Yahya ibn Hamza hadathana Ishaq ibn Ibrahima ibn Abi Nadri an Yazid ibn Rabi'a an Abi al-Ash'atha an Thawbana radiyallahu anhum qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema raitu bani Marwana yataawaruna, niliona Banu Marwana usingizini naota wakipeana zamu katika ala mimbari, juu ya mimbari yangu utawala. Fasaani dhalika, kwa kweli hilo halikunifurahisha. Waraaitu bani al-Abbas, nikawaona Bani al-Abbas yataawaruna ala mimbari, wakipeana zamu kupanda katika mimbari.
Fasaani raitu bani Marwana, nimeona bani Marwana yataawaruna, wakipanda kwa zamu ala mimbari, juu ya mimbari yangu. Fasaani, hilo halikunifurahisha. Waraitu bani al-Abbas, nimeona bani al-Abbas yataawaruna ala mimbari, wanapeana zamu katika mimbari yangu. Fasurrani dhalika, hilo fasurrani likanifurahisha. Waqala Abu Nuaim fi al-Hilya hadathana Muhammad ibn al-Muzaffari hadathana Umar ibn al-Hasan ibn Ali hadathana Abdullah ibn Ahmad ibn Ubaid hadathana Muhammad ibn Salih al-Adawi hadathana ibn Ja'far at-Tamimi hadathana Abdullah Abdul Aziz ibn Abd as-Samad al-Ammi akhbarani Ali ibn Zaid ibn Jad'an an Sa'id ibn al-Musayyib, kutoka Sa'id ibn al-Musayyib, an Abi Huraira, na akipokea kwa Abi Huraira, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faltaqahu al-Abbas, alitoka mtume akakutana na al-Abbas, faqala, mtume akasema, ala ubashiruka ya aba al-Fadl, je, nisikupe habari ya furaha ya Aba al-Fadl? Qala bala, kwa nini usinipe? Nipe ya Rasulullah, e mtume Mungu. Qala inna Allah iftataha bi hadha al-amra, Mwenyezi Mungu amenifungulia swala hili, wa bidhurriyatika, na watoto wako nao watakuja kuwa watu wakubwa, yakhtimu, ndio watamalizia jambo hili. Isnaduhu dhaifun, sanadi yake ni dhaif, wallahu ala wa alam.